Kwa kweli ndugu mwandishi wa habari, gari lilipoanza kuja na mwendo wa kasi kutoka kule juu, kulingana na mteremko ulivyokuwa mkali, lilikuja likapaa juu ya huu mti unaoona, hata haujaugusa wala haujavunjika. Hata huu milingoti unaoona hapo uliokatika tu incha, lakini hata haujavunjika. Lilikuja moja kwa moja likatua hapa maeneo haya hapa, lilitua hapa, yani ilikuja kwa mbele ikatua hapa, alafu ikajirudi yani ikajifanya ikajikunjika ikajikunja. Baada ya kujikunja basi viti vyote vikawa vya gari vimetolewa nje, lakini ndani hakuna mtu aliyetoka nje na dirisha. Watu wote walikuwa ndani, wale wanafunzi pamoja na mwalimu, wale walimu pamoja na dereva. Basi ndiko ajali tumeona imetokea, watu wengi walifariki hapa, na kwa kweli tumeona shida kubwa katika maeneo yetu haya, kwa kuwa sisi ni wakazi wa kata hii. Shida tunayoona kubwa ni kwa kulingana na utaratibu wa hata serikali kwa ajili ya mteremko huu mkali. Hizi alama za barabara hata barabarani hata hazijawekwa vizuri kulingana na huu mlima. Kwa mfano kama nguzo moja leo ndio tumeona imewekwa pale pale juu ambayo imeandikwa spidi 50. Ningeshauri pia hata serikali kwamba ile spidi 50 isingetakiwa kwa maeneo haya, angefanyika hata spidi 30 kulingana na jinsi jiografia ya barabara ilivyo. Hivyo basi nilikuwa na shauri pia kwa niaba ya diwani. Hata diwani leo amepata taarifa hii wakati nyewe mnakuja, nimempigia simu, ameniomba pia nitoe angalizo kidogo hata kwa serikali, awashauri hata madereva mara nyingi wanaoteremka na spidi, wengine wanaweka neutral, na ni jambo ambalo halitakiwi kiasi kwamba inaweza kaleta hatarishi kwa maisha ya wanadamu. Kwa mfano sasa, janga kubwa tulilolipata hili, hii ni janga kubwa kwa taifa letu. Tumeangamiza familia nyingi kwa wakati mmoja pasipo kujua tatizo ni nini. Labda angalau mabomba yangewekwa kwa kutokana na mlolongo wa barabara yetu ilivyo, na huku ni korongoni upande huu wa chini. Angalau serikali tuiombe tu itusaidie kuweka mabomba yale ambao angalau hata gari itakapofeli kwa bahati mbaya iweze watu waweze kunusurika. Kuliko ni kufika huku korongoni bondeni kabisa watu wakaangamia. Ni vizuri yale mabomba yanaweza kuzuia gari hata angalau spidi ya gari ikapungua ikaweza kuokoa maisha ya wanadamu. La pili, ndugu mwandishi wa habari, pia napenda kulizungumzia tofauti na hili ajali kubwa ambalo ni janga la taifa tumelipata hapa, tumepoteza watoto wetu, ndugu zetu wameangamia hapa. Pia vile vile ninaomba hata hii pia ifikie hata serikali yetu. Kwa mfano Kilima Tembo hapo chini hapo, licha mlima huu wa Marera, Kilima Tembo, wakati unapanda Kilima Tembo ni sehemu hatarishi, imemaliza watu wengi pale. Magari yanaharibika, yanateremka kwa spidi kubwa, yanapaa kwa juu, yanashukia kule sehemu moja inaitwa Kilima Moja. Sasa ningeshauri pia serikali, maeneo yote haya yote ambayo ni maeneo hatarishi yawekwe mabomba mazito ambayo gari inaweza kafeli kwa bahati mbaya, dereva akajitahidi kuegemeza upande huu hata mabomba, angalau gari isilete spidi kubwa na kuhatarisha maisha ya watu wengi. Huu ni ushauri ambao napenda kuutoa hata kwa serikali kusudi ione tu kwamba maeneo yote haya hatarishi serikali iweze kutusaidia. Kwa hiyo hapa tumepoteza kwa takriban watoto 33 kama ilivyosemekana, na walimu wawili na dereva mmoja. Kwa hivyo nilikuwa naomba hao watu, kama ingelikuwa kuna usio kama huo mapema, hili tatizo nafikiri tungeweza kulisolve kabla hata haijakuwa kubwa kiasi hichi. Kwa hivyo ni ushauri wetu sisi kama wakazi wa kata ya Rhotia, pia kwa niaba ya mheshimiwa diwani ninataka niseme hayo machache kwamba kwa kweli ni ushauri tunaotoa kwa serikali ituangalie. Lakini pia vile vile namshukuru mheshimiwa rais wetu jasiri. Rais wetu pia ametuma salamu kwa mkuu wetu wa wilaya ya Karatu, na sisi pia tunapenda pia kumshukuru na kumpongeza. Tulifikiri ametusahau rais wetu, ametukumbuka. Maanake tulikuwa naye kipindi kile cha kampeni, hatujaweza kukaa naye sisi kule ni mbali, hatuwezi kukaa naye, lakini ametukumbuka sisi tulioko huku Karatu. Tunampongeza kwa ujasiri alionayo. Pia tunamwomba awe na moyo huo huo, na pia ni bila kusahau Mheshimiwa Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan aliyetoa ushirikiano mkubwa kuja kutusaidia kushirikiana nasi Katika ule uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, kushirikiana nao katika swala zoezi nzima kuaga miili ya wale marehemu na kwa ujumla wake pamoja na msiba uliotupata katika taifa letu hili. Hivyo basi ninaomba tu niseme maneno machache kwamba Mwenyezi Mungu ndio ametupatia wale watoto na Mwenyezi Mungu ndio amewachukua. Lakini kabla sijasema neno moja, ninaomba wote tulioko mahali hapa katika eneo hili la tukio, katika shimo hili la tunaitaka shimo la Mzee Karani, lina historia samani mwandishi. Historia ya kwa nini tunaita hili korongo la Karani. Miaka ya 60 na kitu huku nyuma, wakati sisi tukiwa wadogo, Mzee Karani aliwahi kuingia, ndio mwanzilishi wa kuingia katika korongo hili na gari lake. Gari lake aina ya Land Rover 109. Alipoingia huku ndio ikasemekana ni shimo la Karani, mpaka leo tunaita ni korongo la Mzee Karani. Hivyo basi ningeomba, hiyo ni historia fupi tu ya korongo hili. Sasa ningeomba basi, kwa kuwa tuko hapa, kina mama wako pale, vijana wapo, wazee wapo, ningeomba kwa dakika moja wote tuinamishe vichwa chini, angalau tuwaombee marehemu hawa Mungu ili aweze kuwapata mahali pema peponi. Naomba mwenye kofia avue kofia yake. Tuinamishe vichwa vyetu chini kama kuonyesha dalili ya huzuni kubwa katika msiba huu uliotupata, kwa sababu ni janga kwa taifa letu.
Wenye matumbo ya uchungu tuwaombe dua zote, wapokelewe na Mungu. Tuliwapenda sana, ila Mungu amewapenda zaidi.
Amina.
Tuliwapenda sana, ila Mola
Jina naitwa Bura Aibuha, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Marera, kata ya Rhotia, wilaya tarafa ya Mbulumbulu, wilaya ya Karatu, mkoa wa Arusha. Kwa kweli siku ya tukio hili mimi nilikuwa mbali kidogo, lakini pamoja na hivyo, wakati nilipofika hapa nilipofika kulikuwa na simanzi na majonzi, watu wanaendelea kugaragara na wengine wanaendelea kulia. Na maeneo haya watu walikuwa wamejazamana, si magari, si pikipiki, si watu. Na kwa kweli tukio hili linaumiza sana na tumetumiza mno, kwa sababu haya magari hata wakati wanapita watu walikuwa wanashuhudia. Mimi nilisikia na nilikuta mikononi masikioni mwa watu. Hivyo basi kwa ujumla nilipofika watu wameshaanza kutoa miili na tayari polisi wameshachukua miili ya watu kwenda kwenye maeneo husika mochwari, na wengine kuwapeleka hospitalini kwa wale majeruhi. Hivyo basi ningeomba sana sana, kwa sababu hili limetumiza si Rhotia, si Marera na wala ni nchi nzima na nje ya nchi. Ni tukio linaloumiza kwa sababu hao vijana ni wataalamu wa vizazi vijavyo. Kwa hiyo wamepoteza maisha kwa wingi wao, na niseme kwamba tatizo hili lilituumiza sana. Vile vile mimi ningeshauri tu, kwa sababu haya yote yamekwisha tokea, na nikipita mabarabara nyingi ambazo za lami na pembezoni mwa barabara ingejengwa vizuio fulani, angalau hata heshima fulani inaonyesha kwamba maeneo haya ni hatarishi, na vile vile madereva wetu ili hawa wataalamu wafahamu kwamba maeneo haya wangeenda kwa spidi ndogo badala ya kwenda spidi kubwa. Kwa hiyo ile tatizo limeumiza, na mimi binafsi mpaka wa leo nina hofu kubwa tu kwamba hata maeneo haya kuna watu wanachunga pembezoni mwa barabara, kwamba tabia hizi watu waache na serikali ichukue hatua kuweka hivyo vizuio maeneo haya, hasa hii ya kwenye maeneo haya yote ya mlima. Mtangazaji, mimi sina mengi kwa kweli, kwa sababu hili limetumiza mpaka sasa hivi watu wameendelea kuumia.
Asante mwandishi wa habari. Kwa jina mimi naitwa Patrick Saria, ni mwenyekiti wa kijiji cha Marera ambao kulitokea ajali. Nakumbuka siku ya tarehe 6 kwenye saa 3 asubuhi gari lilitokea huko juu, lilikuwa limebeba wanafunzi. Basi kwa ushuhuda pale niliyopata kituo cha juu, wanasema dereva alipita na mwendo kasi. Baadaye gari lilipofika hapa katikati likakosa mwelekeo, likapata spidi, likaanza kuyumba. Baadaye dereva akashindwa kulimudu. Hatimaye gari likapata nguvu, likaja likaruka kwa hapa kwenye mti huu, likaja likaruka kama ndege, wala haikukanyaga chini, likaja likagonga kwa hapa, kagonga ili ukuta, likarudi hapa chini.
Basi sisi tulikuwa watu wa mwanzo mwanzo, tulilikuta wengine wamening'inia, ajali tayari limeshatokea. Korongo hili kama lingekuwa ningesogea pamoja, ni kama gari lile lingevuka, kwa sababu sasa korongo ni pana, likashindwa kuvuka. Kwa leo basi tukawakuta wale wanafunzi wengine, kama mwalimu akawa amening'inia pale karibu na dirisha, tukaanza kuwatoa, viti vyote vimevunjika, watoto wote ni marehemu. Tukaanza kuwalaza pale juu, tukawa tunatoa watu wengi sasa wakawa wamekusanyika, tukaanza tukawatoa pale juu tukisaidiana na polisi wa Karatu. Kwa hiyo wananchi walikuwa wengi, tukasaidiana tukawatoa. Basi miili ya marehemu ikaanza kutolewa hapa. Basi ushauri wangu, naomba Rais Magufuli kama alivyoanza kudhibiti vyeti feki, naomba pia aanze kudhibiti hata malesesi feki, kwa sababu kuna madereva wengine wanapitia mlango wa nyuma kupata lesesi. Mtu hana uzoefu, kesho ni dereva, anasafirisha mara kwa mara, wanahatarisha ajali. Pamoja na kwamba kuna alama za barabarani, alama ziwekwe hapa juu. Nimeona pale juu leo wameweka spidi 50. Mimi naona kwa mlima huu hata 50 ni kubwa, waweke hata 30. Pamoja na hayo, najua madereva hawatazingatia alama za barabarani. Basi hata jeshi letu la polisi au matrafiki barabarani.